Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Ulifurahi sana kipindi fulani hivi Madebe Lidai alivyoachana na mke wake. Lakini sasa hizo kama wanapost post hivyo wamerudiana, unamuita mwenzio mchawi. Kwani hujapenda Madebe Lidai kurudiana na mke wake?
Sio sijapenda wale Madebe na demu wake na sijui mke wake sijui demu wake, I don't know, wote wako sawa kiakili. Kwa sababu Madebe mchawi na demu wake naye hayuko sawa. Kwa sababu mwanangu ukifuatilia demu alivyokuwa analalamika, alipopiga ma interview, mimi nilikuwa nafuatilia mwanzo demu mpaka nikanamuonea huruma. Eti leo anapostiwa anacheka cheka. Uko sawa kiakili. Watu turusha leo tulishinda kulala kwa ajili yako. Nimeshamchamba hadi Madebe, nipigia simu mwanangu, naongea naye Madebe zaidi ya masaa mawili, mwanangu nimtukana, nimegombana sana na Madebe.
Kwa nini alimtesa Chanuo?
Wala mtisa yule msichana tano wewe alimtisa yule dada hivi na hivi. Kaniambia mwanangu mkali sijui vipi hivi na hivi. Eti anarudi. Na dada aliongea sana katika interview, shit siwezi tena namchukia hivi na hivi. Kana fresh na move on na maisha yako. Eti wanapostiana, watu sema sisi tunaona kasi wajinga. Mapenzi yaingiliwi. Ila
Umejifunza nini kupitia hiyo?
nimejifunza tu Madebe mchawi. Hicho ndio kitu pekee nilichojifunza. Madebe mchawi sana. Yaani Madebe
Sio kwamba wewe usiingilie mambo ambayo hayakuhusu.
mimi nitaingilia, mimi si yani kutu cha kuingilia mapenzi au maisha ya watu ni kitu ambacho siwezi. Yaani chogundua Madebe mchawi yule. Yaani yule ni nyaya story bwana. Yule jamaa movie zake anazoigiza za kichai chai sijui za nini yule, vitu vile anaviweza kweli.
Okay.
Hiyo demu alikuwa anampendi, mimi simpendi. Hivi na hivi, mkali kama usingekuwa na mtu ningekuja kuishi naye. Demu alikuwa anambia hivyo Chanuo. Akasema mimi siwezi shemeji yangu. Hamna mkali hivi na Eti leo hii mwanangu demu anarudia, ayo imeniuma.
Okay. Labda turudi kwako hapa Mkali. Wewe ikikutokea kwa upande wako mwanamke amekuchafua kwenye mitandao ya kijamii, ameongea zile siri za ndani, kwa sababu tunaamini kwamba hakuna ndoa ambayo haina changamoto, lakini sasa mwanamke ametoka nje ameenda kuongea zile changamoto. Baadaye akaja kurudi, unaweza kumsamehe?
Unaweza kumsamehe kabisa, mkarudiana, lakini sio nikusamehe tena cha kupostiana postiana tena vile mambo ile, yani mtu ushelo, yani mtoto akili watu wengine. Mnapostiana vile na mtoto akili sisi watu wengine tunaona kama tuko sawa kiakili. Katoa akili mimi, Dulla Makabila. Oh jamaa Madebe bwana, yani kuna wasanii sio watu wazuri kabisa. Mjinga Madebe. Jamaa mchawi yule.
Hapo inaonekana kama mwaka huu mkali wenu utaumbuka sana eh? Kwa sababu saizi hapo umeanza kwa Madebe, ikija kwa Zailisa na Dulla Makabila,
Anatambuka kaka. Haiwezi kutokea. Haiwezi kutokea.
kwa nini unaona kama haiwezi kutokea?
Hamna, Zailisa ametulia kwa mume wake. Dulla Makabila anafanya maisha yake, basi maisha yanaendelea.
Lakini si Dulla Makabila kwa anakubali ule mzigo hadi anatoa 800,000 ndani ya ndoa.
Baba ashapita. Siangaita tena polisi, mimi sitaki mbwa.
Hutaki kwenda rumande?
Sitaki. Tuache mara kati.
Hauna mwanasheria?
Mwanasheria yangu shafariki kitambo.
Hauna ndugu?
Hivyo kwa nitaumbuka sana lakini sitaacha. Nimeumbuka kwa Lukamba na Munira. Nimeumbuka sehemu nyingi.
Na ukomi kuacha kuzungumzia mahusiano ya watu.
Sikomi. Kuacha kutozungumza sana sikomi. Mimi nikiwa kila shabiki wa penzi la mtu mwanangu lazima livunjike mwanangu. Dulla Makabila Zailisa nilikuwa shabiki wa penzi lao. Chali. Nani huyo Madebe Lidai na Chanuo sio ulikuwepo, niliongea sana likawa chali, sasa hivi uchawi umetumika na hawezi kudumu wale.
Sasa unafikiri kwa nini Madebe na Chanuo hawezi kudumu rafiki yangu?
Kwa sababu mtu mshachanaga, unajua watu mshachanaga hivi. Tena mshachanaga vibaya kama vile mnazungumza kwenye interview, mnazunguka ma place hivi na hivi. Mtarudiana tu kwa sababu mmemisiana ile hamu za kutoka muda mrefu ile kuzagamuana. Lakini kama mimi nisha move on na maisha yangu, kuna mazoea ambayo sababu sana kama Chanuo alipata kijana king'asi kama mimi hivi. Akipanda ashuke anajua kukea. Uchawi tu wa Madebe wiki mbili ukiisha ulitaka wewe king'asi.
Okay, hebu tumalizie kwa hili hapa. Au sio? Ndugu yako Harmonize Makonde bana na Posh Queen, au sio? Kuna tafrani kidogo ambayo Harmonize alikuwa ameifanya pamoja na Zuchu. Zuchu akazungumza bwana kwamba kumbe Posh Queen bana anaomba nafasi kwa Diamond.
Nafasi ya kufanya?
Posh Queen anataka aingie kwenye mahusiano na nani? Na Diamond, kumbe anaomba nafasi kwamba bwana hebu mimi nije kupoa tu kwa huyu mtu kama simuelewi. Hebu nafikiri mwanamke kama Posh Queen kwa Harmonize amefuata nini pale?
Yaani sijaelewa mwanamke kama Pushkin kwa Harmonize amefuata nini? Kwa maana Pushkin ni mbaya kwa Harmonize, Harmonize ni mbaya kwa Pushkin, ndio sijaelewa. Kwa sababu kila mwanamke, yani wewe si gentleman, kama uko unapeka moto vizuri unaweza kumiliki mwanamke yeyote katika ulimwengu.
Unaweza kumiliki mwanamke yoyote katika ulimwengu. Ila tunajishusha thamani sisi wanaume kwa kujipa categorize ambazo hazina msingi, yani kwamba mwanamke mimi siwezi kumiliki. No. Mimi brother natongoza hadi mawaziri. Mimi hapa nakwambia ukweli, natongoza hadi wabunge. Wewe mbona unajiamini hivi?
Cha mambo yako wewe.
Mimi najiambia mimi sio mimi.
Waziri gani ambaye umemtongoza wewe?
Utaji waziri nifungwe, sina akili. Wewe jua waziri.
Na anakaa kwenye line.
Ndio kwa sababu gani? Mfano mimi bana nampenda mbunge fulani, ni mwanamke. Ukimtongoza sio dhambi, na hujamvunjia heshima. Kutongoza ni kumwambia mtu hisia zako za mapenzi ambazo na feel. Sioni kama kuna kosa mimi, sioni kama kuna dhambi. Ila nyinyi sisi vijana wengi ambao hatujiamini au hamjiamini, mnakuwa tunaweza kumpenda mtu fulani unaogopa, mimi nikimtongoza itakuwaje? Come on. Baba ingia tongoza. Kutongoza sio dhambi na kukataliwa sio dhambi. Huwezi jua kama mkubwa. Sasa Posh Queen ni msichana wa kawaida. Yaani Posh Queen ni msichana wa kawaida, Mtanzania mdogo, yeye mdogo. Mbona Harmonize ni kijana wa Tanzania kutoka kawaida tu bro. Yaani kijana yeyote ukiwa tunakujiamini unaweza ukamiliki demu yoyote, unaweza kumtongoza demu yoyote na ikawa fresh kabisa.
Okay. Kuna namna fulani ambayo Zuchu amezungumza kwamba Posh Queen anamtumia message Diamond. Hiki nimeshawishika kuamini kwamba huenda hakuna mwanamke ambaye kista hivi ambaye ametoka na Harmonize Diamond hajapita. Huenda pia beef la Diamond pamoja na Harmonize ni kwa sababu wanachukuliana mademu. Kwa sababu ukiangalia hakuna demu wa Harmonize ambayo Diamond hajapita. Hiyo unaizungumziaje?
Mjukuu wangu jamani, mjukuu wangu jamani, mjukuu wangu. Unasema mjukuu wangu nafurahi kumuona.
Ndugu wako eh? Mtoto bwana.
Si mtoto wangu wa kike huyo jamani, ana mtoto sasa.
Ulizaa ukiwa na miaka mingapi?
Hapa mtoto wangu wa kwanza amezaa miaka 14.
Au sio? Ulianza uhuni kitambo.
Mimi si kitambo.
Kama mzee wa mila na tamaduni Madebe.
Madebe mkubwa, Madebe anazidi miaka 46 47. Madebe jigol, yule mkubwa. Kwa hata ninavyomtania afu na mipaka, kwa sababu anapiga simu sio msenge, mimi baba yako anambia tulia baba mdogo. Kwa hiyo mkubwa ya.
Kwa hata Madebe akija hapa maskani anaweza akakuibia mwanamke kwa tunguli zake.
Anaweza. Yule Madebe mara yake moja akikushika hivi unalegea. Madebe wapi? Madebe yule mchawi sio mtu mzuri Madebe. Baba Madebe noma.
Okay, sawa. Mkaliona, hebu tumalizie kwa hili hapo. Una lipi la kuongea kwa vijana ambao mahusiano yanawatesa mzee wangu? Ikiwa ujitolee mfano mwenyewe kwa sababu hata wewe inaonekana mahusiano yanakutesa sana. Hauko na mke wako muda mrefu tumuone mtandaoni.
Wa mimi katika watu ambao siteseki na mimi siteseki na mahusiano na mimi. Huenda nikateseka mimi uzoefu wangu mmoja. Mimi uzoefu wangu nikimpenda mwanamke mmoja napenda mwanamke mmoja sana. Alafu mwanamke wake akiniacha na kuna nachelewa kumsahau, ila nikimsahau yani nimeondoka. That is me. Naweza nikawa nampenda mtu huyo mmoja. Na mimi moyo wangu ukipenda sehemu moja nampenda mwanamke mmoja tu. Nampenda sana, mimi nikimpenda sana mwanamke nakuwa kama msumbufu. Yaani naonekana kama msumbufu, nikipenda nakuwa msumbufu. Lakini akinizingua nakuwa naumia, hata kama kuna mahusiano mengine bado nakuwa nazidi kumpenda. Lakini moyo wangu kwa sababu anaacha ujinga basi nimegaili kama mkubwa tawe nani yani. Afu uzuri wangu mimi nina nyota fulani hivi, nikiwa na mwanamke yeyote nikidate naye tu lazima awe tajiri awe na hela awe mkubwa. Mimi kuna mademu wengi nimedate nao ni utajiri majina, wanasema mkali wewe kwa sababu gani? Kuna watu wa hivyo, kama mimi nikidate na mwanamke yeyote lazima apate hela au kwa demu moja shauri kama watatu ambia mkali siku fizi. Lakini niko naye nimefanikiwa kwa sababu nikidate na wewe ni kizaga mwana tunayo usiku asubuhi madili.
Hapo kama unamsimanga Lukamba hapo.
Kwa maana hivi.
Wanawake wanao date na Lukamba wanaondoka hata ustaa hawaupati.
Ndio kama nitaka naye si ajabu. Hivyo.
Connection yako lini kwa Mange tunaiona?
Sio ninaiachia bango na connection fulani hivi mwanangu na sio kama ya stay yangu na dakika 49 hii.
Ya kwako itakuwa kali kuliko ya Slay.
Connection yangu mimi ni hatari mwanangu, ngoja nikuonyeshe hapa.
Bwana, shukrani kwa timu yako.
Ngoja nikuonyeshe siku au tuma nini? Hauna connection yangu.